Hii ni shule ya sekondari ya Ng'wang'wali ambayo pia tumeletea milioni 40 kwa ajili ya vyumba viwili vya madarasa.
Vyumba vya madarasa.
Lakini kama kawaida wamejenga vyumba viwili vya madarasa, wameweka ofisi ya walimu, lakini wakapiga na rangi kwa madarasa ambayo yalikuwepo mwanzo. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wa shule, kwa mkurugenzi wa halmashauri, uongozi wa wilaya, tuko na dasi hapa, uongozi wa mkoa. Hii kwa kweli mmetupa lesson kwamba kweli wananchi wakiamua kufanya kazi na serikali matokeo yanaweza kupatikana. Na nitoe maelekezo na rai kwa halmashauri zote kufuata mfano huu, kwa sababu hata maelekezo yetu sisi tunavyoyatoa, tukitoa madarasa mawili tunasema jenga madarasa yasiyopungua mawili, si ndio mkurugenzi? Sasa kuna baadhi ya watu wakipelekewa hela madarasa mawili, basi anahakikisha lazima ibalance, haongezi hata jiwe, na ukimuuliza kwambia haya madarasa mawili, tunaposema madarasa yasiyopungua mawili. Kwa Bariadi ni mfano wa jinsi gani tunaweza serikali tukafanya kazi na jinsi gani serikali inaweza ikafanya kazi na wananchi. Hapa serikali imetoa fedha, wananchi wametoa usimamizi, na ni usimamizi usio na shaka. Wametoa usimamizi, tumepata madarasa kwa hela ya madarasa mawili, tumepata madarasa, tumepata ofisi, tumepata na wamepiga na rangi kwa miundombinu ambayo ilikuwepo ili kuweza kupata shule yenye mfanano. Kwa ni pongezi kubwa sana. Mimi nimeridhika sana na ubora huu mkurugenzi sana. Tuendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha, kwa sababu shule hii watoto wanaendelea kuongezeka. Tuendelee kuhakikisha tunaongeza, tunakamilisha, tunaendelea kuongeza madarasa kwa ushirikiano na serikali, lakini pia tuendelee kuhakikisha pia tunasimamia nidhamu na taaluma shuleni. Tusiishie kwenye miundombinu tu. Tumemaliza miundombinu, kamati ya shule, Mheshimiwa Diwani. Awamu ya pili sasa watoto wameshaingia hapa, lazima tuhakikishe tunashirikiana na serikali kuhakikisha, kwa sababu mkaguzi wa kwanza wa elimu ni mzazi ambaye anajua mtoto wake leo ameenda shule, amerudi, ameandika, si ndio? Ndio mkaguzi wa kwanza wa elimu, mzazi. Kwa kama mlivyotoa ushirikiano mkubwa kwa serikali kuhakikisha tunajenga, tutoe ushirikiano kuhakikisha tunasimamia taaluma na nidhamu, lakini pia tusimamie uwajibikaji wa walimu, si ndio jamani? Ufaulu umekuwa ukipanda siku hadi siku hapa Bariadi, lakini lazima tuhakikishe kwamba walimu wanaendelea kufundisha, tunawasaidia walimu, tunawapatia huduma muhimu ambazo kuna huduma nyingi ambazo sisi kama wazazi au wanakijiji au kiongozi, mheshimiwa diwani, unaweza ukawasaidia walimu wakapata. Kama kuna nyumba ya walimu ina shida ya maji au ina shida ya tenki, mheshimiwa diwani anaweza akasaidia akaweka tenki, walimu wake wakapata huduma nzuri, si ndio jamani? Kwa hiyo tuhakikishe tusisimamie tu nidhamu, lakini tuhakikishe pia tunasaidia kutoa huduma kwa walimu. Tumeleta walimu wapya kwenye shule zetu hizi, mheshimiwa diwani, mwakilishi wa rasi Debi, lazima wale walimu tuwapokee, tuwalee, tuhakikishe wanapata huduma bora ili waweze kutoa huduma kwa watoto wetu. Kwa hiyo niwapongeze sana na nashukuru. Mimi changamoto nyingi, tuna pamoja na miundombinu bora hii tumekuwa na changamoto mbalimbali. Kuna maeneo mengine imeripotiwa watoto wamekamatwa na simu, wanakasirika, wanapiga mawe, madirisha yetu mazuri haya tuliyoweka yanavunjwa na watoto ambao wamekamatwa na simu, au wameadhibiwa na mkuu wa shule au mwalimu, wanakasirika, wanaamua kuharibu miundombinu ya shule. Mimi niseme tu tumetoa maelekezo. Wakuu wa shule fuateni maelekezo na mmeyapata. Mkuu wa shule umeyapata. Mtoto anayeharibu miundombinu ya shule analipa. Na hiyo inaendana na viwango. Analipa kama amefanya uharibifu katika hali ya kawaida, kama amefanya makusudi, bodi ya shule inaitwa, anachukuliwa hatua ikiwemo kufukuzwa shule, na ikiwemo kama kuna wale watoto ambao wanataka kuchoma mpaka wenzao kwenye madarasa au kwenye mabweni, atachukuliwa hatua, lakini pia hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Fuateni miongozo na maelekezo yetu jinsi gani ya kutunza miundombinu ya shule. Hizi shule tunategemea zikae miaka 20, 30, 40, 50. Mmeona sasa hivi tunakuwa tunakarabati shule kongwe. Shule kama Jangwani imejengwa mwaka 1928 nadhani. Tumesoma sisi na tunakarabati sasa hivi. Kwa ujenzi huu uliofanyika sina shaka kama tukiwetunza itakaa zaidi ya miaka hiyo. Ili ifike muda sasa tuwe tuna miundombinu bora ya kutosha, tunashughulika na mambo mengine.
Haiwezekani leo tunawekea madirisha ya aluminium, kesho unavunja tunarudisha. Hiyo haiwezekani. Milioni 40 30 ni shule ambazo zimetumia hela ya kawaida, mpaka milioni 700 tunatuma moja kwa moja kwenye shule. Na kwa mara ya kwanza kabisa tumeamua kuiamini shule, tumeziamua kuziamini kamati za wazazi na bodi za wazazi au za shule kutekeleza kazi zao wenyewe, na wameonyesha uwezo huo wanao, kwa sababu watu hawa tunaowataja wanajenga nyumba zao, wanashindaje kusimamia shule? Na wamefanya na wameonyesha uwezo huo upo. Tusiikatishe tamaa serikali, tuhakikishe tunasimamia miundombinu hii ili tuwe tunahesabu, tuna tick box. Sasa jamani, miundombinu imetosha, sasa twendeni kwenye viwanja vya michezo, twendeni kwenye nyumba za walimu. Kwa lakini kama tutakuwa kila siku tunarudi pale pale, tutakuwa hatuitendei haki nchi hii.
Naitwa Mwalimu Steven Masinde Masatu, ni mkuu wa shule ya Ng'wang'wali Sekondari hapa tulipo. Nipende tu kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali kwa kuiamini shule ya sekondari Ng'wang'wali na uongozi wake pamoja na bodi na halmashauri kwa ujumla kuhakikisha ya kwamba tunapata kiasi hiki cha fedha kwa ajili ya maendeleo ya shule yetu. Kiukweli shule hii ilikuwa na maendeleo ambayo yalikuwa mazuri sana. Nafikiri hata nyinyi mnaweza mkaona. Kwa hiyo mchango huu wa serikali au fedha hizi za serikali ambazo zimekuja kwa ajili ya madarasa haya pamoja na vyoo imeleta chachu kwa jamii, lakini vile vile hata kwa watoto wenyewe. Sasa hizi wanakuwa na hali nzuri ya kujifunzia na ya kusomea, lakini vile vile inawapa hamasa pia. Na nizungumze pia kwenye swala la kama shule, mradi huu tutausimamia kwa namna gani? Niseme tu kwamba uongozi wa shule, bodi ya shule pamoja na jamii tutajitahidi kuhakikisha ya kwamba miundombinu ambayo inajengwa katika taasisi yetu inasimamiwa vizuri, inalindwa na kutunzwa. Madawati, majengo na vitu vingine vyote ambavyo ni mali ya serikali katika taasisi hii vinatunzwa vizuri. Na kwa kuanza tu ni kwamba vikao ambavyo vimeanza tumekuwa tukivifanya mara nyingi, vile vile tunashirikisha jamii kuhakikisha ya kwamba mali ya shule inalindwa na kutunzwa, na kwa kweli tumeona hilo likifanyika na wazazi wanajitahidi na jamii inajitahidi sana.
Kwa jina mimi naitwa ni Nkenyenge Charles Nkenyenge, ni diwani wa kata ya Nyangokolwa. Kwanza nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kutuletea fedha kwa mradi wetu wa EP4R kama tulikotoka shule ya msingi Gamondo A na hapa Ng'wang'wali Sekondari. Hizi shule zote ziko ndani ya kata yetu ya Nyangokolwa. Mimi nishukuru kwa niaba ya wananchi wa Nyangokolwa na uongozi wote wa kata ya Nyangokolwa, niwashukuru sana serikali. Na sisi tutuahidi wana Nyangokolwa tuko pamoja na serikali. Pesa ambayo wataileta tutaisimamia ipasavyo ili iende na ubora unaohitajika. Jamii yetu ya Nyangokolwa ina mwamko mkubwa wa maendeleo. Hata saizi tuna ujenzi unaendelea wa sekondari nyingine, wanachangia wananchi, watainua boma, watamaliza ili waweze watoto kuanzia Januari waweze kuingia form 1. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa serikali na wananchi wa kata ya Nyangokolwa, pale tunaposaidiwa na sisi tuweze kutia nguvu serikali yetu ili watoto wetu waweze kusoma yenye madarasa bora, thamani nzuri, ili waweze kupata elimu bora na ufaulu unaohitajika.